Balama Mapinduzi Kipenseli amezungumza na kufunguka kwa kila ambacho kilitokea siku ya Jumamosi kwenye mchezo wao dhidi ya watani wao wa jadi, zungumzia Simba Sports Club, na kupachika bao ambalo limetajwa na watu wengi kwamba ni miongoni mwa bao bora sana kwenye mchezo ule ambao ulipigwa siku ile. Yani alipachika bao zuri sana. Pongezi pia hata mimi nazitoa kwenda kwa Mapinduzi Balama ambaye kwa mpira ule Aishi Manula aliuona tu tayari upo kambani na hakuwa na lolote la kuweza kufanya. Amezungumzia kila ambacho kiliweza kutokea, utafahamu hapa ni kipi ambacho amekizungumza, lakini pia amemtaja Aishi Manula ambaye ameonekana kupelekewa lawama nyingi sana za kutosha, na upande wa pili azungumzia upande wa mashabiki wa Simba Sports Club baada ya mchezo ule ambao ulimalizika siku ya Jumamosi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupasha taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zipo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania pale ambapo inakuwa imebidi kufanya hivyo, basi tunavuma na huko pia kuweza kutazama kipi ambacho kinaendelea, ili taarifa hizi zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Nikukumbushe ujiunge tu kwa kusubscribe, ndo njia pekee na njia sahihi ya kukufanya uweze kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Hii ni 2020, usiwe mchoyo kabisa. Unaruhusiwa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Hatujazungumza hapa baada ya mchezo wa siku ya Jumamosi ulivyomalizika, ama pambano la watani wa jadi lililopigwa siku ya Jumamosi. Majukumu mengine pia yalikuwa yakiendelea, lakini ni vyema za kujuzana sasa kwa wakati huu baadhi ya masuala tofauti tofauti ambayo yalitokea. Matukio yalikuwa ni mengi sana na mambo mengi sana ambayo yamezungumziwa. Pambano la watani wa jadi Simba pamoja na Yanga ambalo uwanja wa Taifa uliweza kutapika, naweza kusema hivyo, na ikashuhudiwa mchezo ule ama tulishuhudia mabao manne yakipachikwa kwenye mchezo wa watani wa jadi, kwa maana ya sare ya mabao 2-2, licha ya Simba kuweza kuwatangulia Young Africans kwa kuweza kupachika mabao mawili yaliyowekwa kimiani na Meddie Kagere MK14, lakini baadaye Deogratias Kanda, huku mabao ya Young Africans yakisawazishwa kupitia kwa Mapinduzi Balama na beki wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alijifunga akiunganisha ama akimpa nafasi baada ya Mohamed Issa Mo Banka kupiga kichwa ambacho kilienda kumgonga Mohamed Hussein na kuzama kabisa moja kwa moja kambani, huku Aishi Manula akibaki ameshangaa tuna asijue cha kufanya. Hii ni kwa msimu wa 4 mfululizo, mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu inayokutanisha timu za Simba pamoja na Young Africans kumalizika kwa matokeo ya aina hiyo. Msimu wa mwaka 2016 2017 timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1, zilitoka tena sare ya bao 1-1 msimu wa 2017 2018, na msimu wa 18 19 zilitoka suluhu ya bila kufungana, na juzi imemalizika ama mchezo huo debi ya Kariakoo wenyewe wanasema iliweza kumalizika kwa sare ya mabao 2-2, matokeo ambayo yameifanya Simba iendelee kuwa kileleni ikifikisha alama 35 ikifuatiwa na Azam FC wana lambalamba wenye alama 26, wakati Young Africans wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamejikusanyia alama zao 25 kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Jicho letu kupitia Voice Kitaa TV tulifuatilia kwa ukaribu kabisa katika uwanja wa Taifa Mtanange na kutazama mchezo huu ambao ulikuwa na hisia za tofauti kwa mashabiki na watu mbalimbali ambao waliweza kujitokeza. Ni tathmini ya kile ambacho aliweza kukitazama katika mechi hiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na wapenzi wa soka nchini.
Miongoni mwa kitu ambacho kimezungumziwa ni pamoja na swala la mwamuzi. Hapana shaka yeyote kwamba Jonesia Rukyaa ni mmoja wa waamuzi bora wa soka hapa nchini katika miaka hivi karibuni, lakini ni swala lisilopingika kwamba alifanya baadhi ya makosa katika mchezo wa siku ya juzi alipoamuru mkwaju wa penalti uliozaa bao la kwanza la Simba kwa rafu ambayo ilifanyika nje ya eneo la hatari ama nje ya eneo la 18, lakini pamoja na hilo hakutoa kadi kwa Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye alifanya kosa hilo kwa kumvuta Meddie Kagere. Bao la pili la kusawazisha la Yanga lilipatikana katika kupitia kwa Mohamed Issa Mobanka katika kipindi cha kwanza. Mwamuzi huyo aliua shambulizi la Yanga kwa kupuliza filimbi ya kusimamisha mpira mara baada ya Kagere kuonekana amelala chini, ingawa mshambuliaji huyo hakuwa amechezewa rafu mbaya na wala hakuonekana na majeraha ambayo yangehatarisha uhai wake. Pamoja na hayo pia alionekana kama nahodha wa Yanga Papi Kabamba Shishimbi ameunawa mpira ndani ya eneo la hatari katika dakika za lala salama alipokuwa anaokoa shambulizi la Simba, lakini pia hakuweza kuchukua hatua. Timu ziliweza kugawana vipindi. Simba ambayo ilionekana kuwa bora zaidi katika kipindi cha kwanza ikitawala mchezo na kutengeneza nafasi za kuwalazimisha Yanga kurudi nyuma, jambo lililowafanya waingie mara nyingi katika eneo la timu pinzani. Hata hivyo, imara wa kipa Farouk Shikalo ambaye pongezi pia nyingi ziende kwake kwa kuchomoa michomo mbalimbali ambayo ilikuwa ikielekezwa langoni kwa Young Africans. Shikalo alihakikisha kwamba anaiondosha ama kuiondosha katika hatari zilizokuwa zikielekezwa langoni mwake, na kukosa umakini kwa washambuliaji kuliifanya Simba pia isipate idadi kubwa ya mabao katika kipindi hicho cha kwanza. Hata hivyo, mambo yalibadilika katika kipindi cha pili ambacho kilitawaliwa na Young Africans ambayo ilikamata eneo la kiungo vizuri zaidi na kutengeneza nafasi ambazo zilichangia ipate mabao mawili ya kuweza kusawazisha. Yanga ambayo ilishambulia kupitia pembeni na kuwakaba Simba kuanzia katika eneo lao, jambo ambalo liliwaweka wapinzani wako katika presha kubwa iliyosababisha wafanye makosa ya mara kwa mara katika safu yao ya ulinzi na kiungo, jambo ambalo lilikuwa na faida kwa upande wa Yanga katika dakika ya 46 ya kipindi cha pili. Kujiamini kwa Simba pia baada ya kutangulia kufunga mabao mawili, Simba hawakuitazama Yanga kama timu kubwa, hawakuona inaweza kuwa tishio kwao katika mchezo huo. Simba ilionekana kucheza kwa kuridhika na kupunguza kasi ya mashambulizi kama ambavyo ilifanya kipindi cha kwanza. Soka la kutakata kufurahisha mashabiki jukwani na kila mchezaji kutaka kuonyesha ufundi binafsi badala ya kucheza kitimu kama ilivyokuwa dakika 45 za mwanzoni zilipoanza Simba na kuisaidia Yanga ambayo ilionekana kucheza kitimu na juhudi kubwa hadi kuweza kufanikiwa kurudisha mabao hayo. Lakini pia nidhamu ya Yanga, ni wazi kwamba kabla ya mchezo huo Yanga ilitazama vyema ama waliwatazama vyema Simba na kubaini udhaifu na uimara wao, kisha wakaufanyia kazi, jambo ambalo limewasaidia kuweza kupata matokeo ya sare katika mchezo huo. Haraka ya kufikia katika nafasi sahihi pindi Simba walipokuwa na mpira na pia kujaza idadi kubwa ya wachezaji katika safu ya kiungo kuliisaidia Yanga kuweza kupunguza makali ya wapinzani wao ambao walikuwa wametoka kupata ushindi katika michezo minne mfululizo bila kuruhusu nyavu zao kutikiswa. Katika kipindi cha pili, Yanga walionekana kutumia vyema fursa ya mabeki wa Simba kupanda mara kwa mara kuliweka lango wapinzani wao matatani kwa kulishambulia kwa kutumia mbinu ya kupiga mipira mirefu kwa haraka kila walipopora kutokana na wachezaji wa Simba, jambo ambalo naweza kusema kwamba liliwaweka katika uwezekano wa kuweza kupata mabao mengi zaidi ya yale mawili ambayo waliyapata. Aishi Manula, bao la kwanza la kiungo wa Yanga Mapinduzi Balama Ilikuwa ni mwendelezo wa changamoto ya kupata wakati mgumu katika kukabiliana na mashuti ya mbali ambayo inamkabili kipa huyo wa Simba Aishi Manula. Mbali na ubora alionao katika kulinda lango, Manula amekuwa akiteswa na mashuti ya mbali na mara kwa mara wachezaji wa timu pinzani na wana uwezekano mkubwa wa kutikisa nyavu zake pindi wanapompigia mashuti ya mbali. Linaweza kuwa bao la sita kwa Manula kufungwa kutokana na mashuti ya mbali, hivyo anatakiwa afanyie kazi aina hiyo ya mashambulizi. Hii ni mara ya pili anafungwa bao na Balama kutokana na shuti la mbali, kwani kabla ya kujiunga na Yanga kiungo huyo aliwahi kumtungua Manula katika uwanja huo huo wa Taifa pindi Simba ilipoibuka na ushindi wa mabao 5-1, lakini pia mabao mengine yatokanayo na mashuti ya mbali ambayo Manula amewahi kufungwa tangu alipojiunga na Simba ni dhidi ya wachezaji Paononga wa Mwadui FC, Kelvin Sabato wa Mtibwa Sukari, Awadhi Juma African Lyon, Michael Orunga wa Kenya, Ronald Kampamba Nkana FC, lakini Steven Zambe Township Rollers pamoja na Frank Domayo Chumvi namzungumzia kutokea Azam wamewahi kumtungua Manula kwa mashuti ya mbali. Lakini pia mabadiliko ya Simba, timu ilipofanya mabadiliko ya wachezaji wakati wa mchezo, yanaweza kuwa ni kwa sababu ya majeruhi au alilenga kufanya mabadiliko ya kimbinu ndani ya uwanja kwa mchezo ule wakiwa wanacheza. Yanga walionekana kufanikiwa zaidi kwa kufanya mabadiliko waliyofanya kuingiza Deus Kaseke, Andrew Vincent Dante, Yipe Gleason, tofauti na Simba ambao waliwaingiza John Raphael Bocco pamoja na Hassan Dilunga, na kuingia kwa Andrew Vincent kuliongeza uimara katika safu ya ulinzi ya Yanga, hasa katika kumdhibiti John Bocco ambaye kwa dakika kadhaa alizocheza alionekana kuwa ni tishio kwa mipira ya juu, lakini pia kulifanya Yanga ipunguze mashambulizi kupitia upande wa kushoto baada ya beki Alimtoni Sonso kupelekwa huko kuziba nafasi ya Adeyun Ahmed ambaye alionekana kuelemewa zaidi, lakini kuingia kwa Kaseke na Yipe kuliimarisha Yanga mbele na kujaribu kuwanyima uhuru walinzi wa Simba ambao mwanzoni walishiriki kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma kwa Simba na kumtoa Kagere na kuweza kumuingiza Bocco kuliifanya ilipunguzia mzigo wa mabeki wakati wa Yanga, hasa kutokana na kuchoka kwa Chama aliyekuwa amepangwa namba 10, lakini pia Dilunga alishindwa kuweza kuonyesha makali ya kutengeneza nafasi na kushambulia kama ambavyo Deo Kanda alikuwa akifanya. Pia hakuwa na anashuka kuweza kumsaidia beki wake wa pembeni, na mzungumzia Shomari Kapombe pale ambapo Young Africans walikuwa wakishambulia, lakini Balama Shishimbi walionekana kuwa kiboko, na kama kuna wachezaji walifanya kazi kubwa katika mchezo huo basi ni hapana shaka ni kiungo Papy Kabamba Shishimbi pamoja na Mapinduzi Balama ambao walionekana kuwa tishio kwa upande wa Young Africans, huku Deo Kanda pia akitajwa kuwa mchezaji tishio kwa upande wa Simba kwenda kupeleka mashambulizi kwa upande wa Young Africans, huku kiungo wa Mapinduzi Balama anasema kwamba hakubahatisha pia kuweza kupiga na anasema kwamba kuliweza kumsaidia kutokana na kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupiga shuti lile, lakini hakutegemea kama mpira utajaa kwenye nyavu na kuweza kumtesa vile Aishi Manula. Bao ambalo lilifunga Balama kwa shuti la umbali wa mita 25 hivi liliweza kuwafanya mashabiki wa Simba kuweza kumshutumu vikali kipa Manula na kwamba alishindwa kuweza kujituma kuweza kuokoa hatari hiyo. Mapinduzi pia alifunga bao hilo la kwanza la Young Africans na kuifanya Young Africans kuweza kujidai na kuongeza nguvu zaidi. Mwenyewe anasema kwamba sikubahatisha kupiga, nilikusudia kutokana na nilikuwa kwenye nafasi nzuri ya kupiga, lakini sikutegemea kama mpira utajaa kwenye nyavu na kuwapa furaha mashabiki. Huwezi kuamini, mara baada ya lile bao nilipata nguvu nyingine za ziada na kujikuta na hamasisha wenzangu tuendelee kupambana, alisikika akizungumza Balama na kusema kwamba nilifurahi na ilikuwa ni ndoto yangu kuweza kuifunga Simba Namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu na kupata nafasi ya kucheza katika mechi hiyo. Nilipambana mwanzo mwisho, na baada ya kufunga furaha na upambanaji viliongezeka zaidi. Taarifa hizi na ripoti zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Jiunge tu kwa kusubscribe.